Mnaona ile siku tuliandamana, tulibadilisha mawazo ya hawa wanasiasa wote. Hawa wanasiasa wote kutoka Uhuru, Raila, Matiang'i. Matiang'i ni wakuletwa lakini. So tuliandamana tukiwa tunauliza about finance bill. Na wewe elewa, finance bill ilikuwa inaenda itune mavitu ndio jamaa wetu aende kuomba maloan nini nini, pia aweze kucollect tax. Aambia IMF anaweza. Alo, juu IMF ndio ilikuwa imepeana hiyo budget. Tuachane naye mambo ya budget. After tumeandamana, waliona Mkenya ako rada. Juzi unasikia hata mimi naongelelea hiyo mambo yenye hawataki watu wajue. Unanipata? Si wao wameprepare, tusiende huko. So kidogo kidogo after maandamano, cause tukiwa bado maandamano tulikuwa tunasema afadhali hata Matiang'i, hata afadhali hata Maraga, afadhali hata so hao watu wote walisikia hiyo afadhali, walicome about. But sasa nataka nikueleweshe kwa nini Uhuru anakuja kwa siasa 2026. Uhuru ni beneficiary wakiwa pamoja na Uhuru Ruto. Leo ndatumia majina kwa sababu nimerealize hiyo kunyamazia inanikazia kuongea. Hiyo kunyamaza kusema nani na nani inanikazia kusema the actual fact. So tumeandamana, wameshaona Mkenya ako rada. Mkenya, mmejua mpaka finance bill. Unakumbuka hata akisema yeye mwenyewe eti mimi nimewachanua, hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua. So ndio hawa sisi tunajua. Do you know the next threat ni gani? The next threat ni accountability. Juu wakati tulikuwa tunaandamana, among zile vitu tulikuwa tumepeana list kwa maandamano, kulikuwa na question of accountability, question of kukuwa strict to wao wasee wa corruption. Hapo ndo maneno inaingilia. Kila mtu mwenye amekuwa kwa hii system, kila mtu mwenye amekuwa kwa hii system wamekula pesa ya corruption in one way or the other. SGR sitaki niwaelezee vile ilikulwa, mnajua vile mambo ilifanyika. So during Uhuru's time, si eti tulikuwa the best times, haikuwa the best times. Alo, mnanielewa hadi hapo? So Uhuru kukakuja Eurobond, sitaki ni tuongelee. Kukakuja kuna Anglo leasing time ya Kibaki, sitaki tuende huko. Nataka nikueleweshe kwa nini Uhuru anakuja kwa siasa. When we start talking about new blood, eh? Uhuru alitoka kama deni yetu hatujui vile walitoa, mahali waliomba, vile ilikuja. Probably kwa sababu alikula. A good person angekuwa ashatuambia, juu he was a former president. Angetuambia ni aje hii deni yetu hapa na hapa hivi na hivi, but anajua, wanajua na kwa vilemba. Fast forward mpaka time ya Ruto. Do you know new blood is a threat when we speak of new leadership from head to toe in Kenya? New blood, mtu mpya mwenye anaongea about accountability. Cause saizi kukiingia msee mwingine kwa serikali atapata Kenya imegawanywa, atapata watu wamegawana Kenya Pipeline, mwingine amegawana hii parastatal imenunuliwa shares, like all the government entities zenye zinaleta do, zenye zinaweza tumika kucontrol do economy ya Kenya zimeuzwa to specific individuals tactically through proxies, kwa sababu wenye wako kwa gava wamezibuy. Kumbuka during Uhuru's time watu wa Uhuru walikula, so we have Raila pia during his time, we don't sugarcoat. Raila alikula and when ali realize, hey, ni kama alipigiwa simu na Ruto ama na Uhunye akaambiwa oya, hawa watu wameamka na wakiamua kufinya watatufinya wote. So that's how they came about. Kidogo handshake huku, kidogo wamepeana maminista. Kumbuka maminista wa Uhuru, maminista wa Raila wote wako kwa hiyo serikali ya Ruto as at now. So ndo maana wanaongea wote na sauti moja, mpaka kuna hii story ya broad base. Wote wanajua hakuna kitu inaendelea. Definitely hata wewe mwenye naongelesha unajua hii Kenya hakuna There is no impact on you as a citizen. Wao wako na impact kwa sababu ile do inafaa kuwa inakufikia haijakufikia, ni wana select mtu wanapea. Ukiona wewe ni popular, yeye ama jembe, shika shika mita mita, nataka boxing ichezwe, nataka oya, nipatie hii kwaya, patia hii kanisa. So tusiende huko. Auditor General anasimama ana question about 1.3 trillion ili withdraw in cash corruption. Tuna question about SHA, tuna question about inaitwaje, e-Citizen. So all these scandals join together zinaweka wote kwa noma. Kumbuka hata deni zetu zimekuwa acquired illegally, ndio maana hata Uhuru hayuko tayari tuende kwa hiyo story ya accountability. That's why ni easy alete Matiang'i akiwa amemweka under contract, amwambie cause hata Gachagua alisema waliwekwa kwa kandarasi. Gachagua alisema kina Mudavadi na Weta waliandikiana na Ruto kandarasi, so hawawezi mgua, hawezi wagusa despite hakuna kitu wanaleta. Yeye juu hakuandikisha wakamchuja. So we are at this point. Uhuru kidogo ameleta Matiang'i. Matiang'i mwenyewe hata ukimwangalia vizuri, the first time alikuwa ametoka hiyo US, he didn't seem ready for me. Matiang'i wasn't ready. Then Matiang'i ndio huyu hapa because of Uhuru. Do you think he will do the cleaning as we wish? Do you think Matiang'i atatupatia accountability vile wanaongea, ama wanaongea kutufurahisha vile huyu jamaa aliongea story ya hustler? So mi nikiangalia, there is nobody who is speaking what I want to hear. Kama ule raia ako rada, hakuna mwanasiasa anaongea kitu mi nataka kusikia. Wanaongea vitu wanataka sisi tusikie, and that is where they go wrong. Na wacha nikwambie, wakijua hiki tunasema, wataanza kuifanya, wataanza kuongea zile vitu wanataka musikie. Juu wale wenye walikuwa wamezoea hii story ya ukabila ndio wanasikiza, na unaona hao ndio wanang'ang'ana kupewa tudoo waendeleze hii ukabila. So one way or the other, Uhuru ako hapo. Me, I'm not championing for Uhuru. Jubilee was the previous government, we cried it out, so wametoka, and then tuwarudishe? For me hapana, bado tungoje kwenu wapole, tungoje mpaka mtu mwenye tunataka akam. Hii imekuwa refu, sijui kama hata mtaona yote.